Mimi naitwa Steven Ngugi Chege kutoka Madaraka Estate. Tunafurahia sana na tunashukuru mbunge mtarajiwa ya kwamba ametuletea taa ya sola. Kumekuwa na kesi za insecurity, na kuanzia leo tunaona ya kwamba huu msaada utakuwa wa baraka kwetu. Kwa hivyo shida za insecurity especially wakati wa December hautakuwa na hizo issues, na juu amesema ya kwamba atatuletea zingine, bado tunaendelea kugojea na tutashukuru hayo yakitimia. Asanteni sana.
Okay, asante sana kwa majina, naitwa Gideon Arogo. Mi ni mkaaji hapa Madaraka Estate na siku ya leo tumekuwa na baraka tele. Tumetembelewa na ndugu yetu hapa Mheshimiwa Samuel Sane. Alikuja hapa siku moja akapata kama tuko kwa giza hapa kwa hii street yetu, na akatupromise atatuletea solar, na tumeona ametuletea high voltage solar, na sisi hatutakuwa na shida tena ya giza. Kwa hivyo tumeshukuru sana na tunakuwa na hopes na yeye. Tukimchagua najua atatufanyia mambo mingi zaidi. In fact, kitu yenye tunataka tuambie hata viongozi wetu, viongozi lazima wajue safety ya wananchi. Kwa hivyo kama alikuja hapa na kaona yenyewe tuko na shida na amerudi huko kwa mfuko yake mpaka akatuletea hii parcel yenyewe tumeshukuru, na ikifika 2027 hata sisi watu kama hao ndio tunaweza peleka interview na watu kama hao ndio tunawachagua. Juu ya tuko na hospitali hapa, hii hospitali hapa kwa hii junction, kama hakuna solar, hakuna electricity hapa, kuna changamoto sana ya safety. Kwa hiyo mheshimiwa, tumeshukuru. Mungu akuwe na wewe na tutakuwa tunakumbuka mahali huko, na urudi tena utuletee mambo zingine kubwa kubwa kama hii ya leo. Barabara yetu unaona vile inakaa, hospitali iko hapa, hata saa hizi unaona stima imeenda hapa na hakuna hata hiyo stima huko ndani juu ya hakuna token. Kwa hivyo tunaomba kama unaweza ongea na serikali watuletee watu wenye wanaweza tuletea hii Kenya Power hapa ikuwe na stima kila mahali, kwa hapa inasaidia wamama, ama wamama nadanganya? Hapa inasaidia wamama. Asante sana mheshimiwa, na urudi tena. Tumeshukuru kama Madaraka Estate family. Thank you.
Habari zenu nyinyi wote. Nashukuru sana kwa siku ya leo. Kwa majina naitwa Esther Jerry Kemunya. Mimi ni mkaaji wa Madaraka na tunashukuru Mungu juu ametukumbuka na njia kubwa sana. Tulikuwa tunamisi huyu mkubwa wetu, alikuja akatusalimia na akapata tukiwa na shida ya barabara, tukiwa na maji. Watoto wetu walikuwa wanaenda na maji. Alitupea karabati mara ya kwanza. Akakuja mara ya pili, ameona tuko kwa giza, ametukumbuka na taa. Tunamuombea Mungu amkumbuke na kura zote ziwe kwake, juu kila mama anajua giza yenye inakuwaga hapa inakuwaga kubwa sana. Hata ukitaka kutuma mtoto usiku huwezi ukamtuma. Kwa hivyo kila mtu ataona hiyo kitendo amefanya, na tutamkumbuka na atukumbuke. Hata kwa kura tutamtafuta sana kwa karatasi, na Mungu ambariki.
Amen.
Mimi naitwa Haron Shivaji, ni mkaaji wa hapa Madaraka. Tunashukuru sana kwa mheshimiwa wetu kukuja kututembelea, maana ametufanyia mengi, kwa sababu mara ya kwanza alionyesha ukweli wake, na tena hii mara ya pili tena amekuja kutuonyesha ya kwamba ako pamoja na sisi. Na mtu ambaye anamkumbuka hivi ni mtu ambaye ni mtu mzuri, ambaye mnaweza kukaa naye na mnaweza kuenda naye mbali. Kwa huyu mheshimiwa, mimi naomba kura zote ziwe kwake.
Jambo watu wangu,
Nzuri kabisa.
Huyu Samuel Sane hapa. Kawaida mnaniita mheshimiwa na ninashukuru, ingawa mi husema mheshimiwa ni wewe ambaye unalipa ushuru, na kwa kweli hii maeneo ya Madaraka si mgeni kwangu. Wenyeji wamesema tulijuana kitambo wakati wa last election, na mimi husema kiongozi sio kuangalia election, unaangalia maslahi ya watu wako kila wakati. Kuna hospitali iko hapa inaitwa Kiserian Health Center, na Kwa sasa amesikia hakuna stima, lakini iliwekwa, lakini token haijakuja. Tumefanya mpango na one of the senior official Kenya Power, na anashughulikia itawekwa token kwa haraka iwezekanavyo. Pili, hii taa ya sola ambayo nimepeana ni kati ya moja nyingi ambazo nimepeana maeneo yote ya Kiserian, na ninaenda nikiangalia mahali kuna hatari, tunaweka moja kabla nipate zingine. At least tunaokoa maisha ya watu wetu. Insecurity ama tukisema ukosefu wa usalama haufai kuwa kati yetu, tunafaa kuangamiza kabisa. Na Mungu akinijalia, nitaleta za CCTV pale mbele ile kona, kwa sababu pale tukiweka hii wataiba, na tutaweka hivi karibuni, angalau hii laini, watu wakija hospitali hapa, kuna wengine wako na emergency cases, ukikimbiza mgonjwa wako hapa kupata matibabu masaa ya usiku, utakuwa unajiona na usalama utakuwa sawa. Nitaendelea kufanya chochote kile kizuri kufaidi watu wangu wote, na ninapoendelea kutafuta uongozi, uongozi ni sisi tuko nao, watu wote wa Madaraka. Mimi ndio nawaomba tu msiangalie shilingi 200, muangalie matendo ya mtu. Na tukienda kuchaguana, angalia yule kiongozi atakufaa wewe na afae mtoto wako na pia kwa jamii yote. Nitakuwa nasimama Kajiado West, Member of Parliament 2027, na wengi wameniuliza ni chama gani. Wacha niwaambie leo, nitakuwa chama cha Jubilee na mambo yatakuwa sawa. Thank you so much. Mungu awabariki na tuendelee kuinuana na pia kupendana. Thank you. God bless you.